Fanyie vizuri video zangu zio zinaenda zinatembea zinatembea sana. Mimi nakufanyia mambo, video zako zinaenda. Na hii video naifanyia mambo hapa. Utaona. Yaani kwanza ngoja nifanye mambo kabisa. Hii video inaenda kutembea. Sasa ndo naonyesha uwezo wangu kwamba mimi nafanya kazi kwa wale watu ambao wanafanya kazi, wanafanya biashara.
Ndio, ndio. Ndio.
Unajituma kwamba una kitu unachokifanya, unakuja kwangu. Mganga, naomba kitu fulani, mimi nakupa. Yaani hao watazidi kuwa machizi, wataokota makopo huko kwa sababu wanarudisha nyuma taifa.
Sasa wewe
Yaani hao ni kuwafanya tu wawe machizi, basi serikali ikajua kwamba inahudumia machizi wasiojielewa, kwa sababu hiyo ni chizi. We chizi, unakuwa ni chizi. Kwa hiyo bora tu nikufanye uwe chizi kabisa. Ukaokote makopo huko utusafishie jiji, kwa sababu machizi wale ni nguvu kazi ya taifa, wanasafisha jiji. Wewe ulishakutana na kichaa, wamebeba fuko la makopo, wanasafisha mji, kwa hiyo wataendelea kusafisha mji.
Bwana, karibu tena katika channel yetu ya Online TV. Leo tupo kwa mganga. Unavyoona tumeenda kutembelea kwa mganga ambapo ni mbali sana, tumetembea milima na mabonde ili tuweze kukutana na mtaalamu huyu ambaye ameshafanya vimbwanga mbalimbali na watu wakaweza kumfahamu. Aliyoko mbele yako ni mganga, ila kwa jina mimi simjui. Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Bwana mganga, habari za saizi?
Ah, safi. Vipi huko ulikotoka? Kwema?
Huku ni salama kabisa.
Salama. Niambie hasa kikubwa nini ambacho kimekufanya wewe ukaja hapa?
Kulingana kwamba umekuwa ukitrendi mtandaoni ikionekana kwamba unafanyia watu madawa mbalimbali, unatoa madawa, umegeuza mtu kichaa baada ya kukosea masharti yako. Sasa leo ndo nimekuja kujihakikishia kabisa, je, ni kweli swala hili?
Ah, ni kweli mtu akija hapa akikosea masharti, kwa sababu mimi natoa masharti magumu ili ushindwe. Wewe unakuja kwangu unataka utajiri. Alafu mimi mwenyewe huo utajiri naupenda. Sasa kwani wakati nina dawa ya kukuloga, kwa nini nisikuloge uwe chizi? Unakuwa tu chizi unaokota makopo huko basi. Kwa sababu watu kama unataka utajiri kafanye kazi. Wewe uje hapo uniambie mganga, mimi nina biashara fulani, nataka nifanyaje? Nataka nipate mali. Mimi nitakupa maelekezo bwana, fanya kitu fulani 1 2 3, kachukue katumie dawa hii, dawa inakusaidia, mambo yanaenda vizuri. Sasa unakuja kwangu, nataka utajiri. Alafu nakuuliza unafanya biashara gani? Sina biashara. Unafanya kazi gani? Sina kazi. Kwa hiyo hizo hela unataka zikae chumbani kwako uzipate, yani uzikute tu zimejirundika tu ndani. We chizi, yani kweli hivi inawezekana? Mtangazaji, inawezekana kwamba hela ukazikuta tu ndani? Eh?
Kwa hiyo kwamba wale vijana wanaokuja ambao hawana malengo kwako wasifike kabisa.
Yaani hao watazidi kuwa machizi, wataokota makopo huko kwa sababu wanarudisha nyuma taifa. Yaani hao ni kuwafanya tu wawe machizi, basi serikali ikajua kwamba inahudumia machizi wasiojielewa, kwa sababu hiyo ni chizi. Anayekuja kwangu kutaka mali hana kazi, hana mtaji, unamuuliza una mtaji wa shilingi ngapi ufanye biashara? Sina mtaji. Hawa hapa toa hata 10,000 tu ya kilinge cha mganga sina. Kwa hiyo anasema nikipata nitarudi. Ukipata utarudi, yani upate hela yangu mwenyewe afu unirudishie mwenyewe. Sasa hiyo hela si bora ningeichukua niiweke mwenyewe, kama hiyo hela ipo ningeichukua niiweke mwenyewe niitumie mwenyewe. Yaani unakuja kwa mganga, sina hela, nikipata nitarudi. We chizi, unakuwa ni chizi. Kwa hiyo bora tu nikufanye uwe chizi kabisa. Ukaokote makopo huko utusafishie jiji, kwa sababu machizi wale ni nguvu kazi ya taifa, wanasafisha jiji. Wewe ulishakutana na kichaa, wamebeba fuko la makopo, wanasafisha mji. Kwa hiyo wataendelea kusafisha mji.
Kwa hiyo unasemekana kwamba pia umemgeuza yule mtoto wa watu ambaye alikuja kuchukua kwako masharti mengi, ambapo alipokosea tu ukamgeuza akawa kichaa. Je, sasa wazazi wake waonee huruma labda?
Ah, masharti yapo kwa ajili, yani yule ni hao tu moja wa watu ambao wanataka mali bila kufanya kazi. Ndio maana hadi wanasema kwamba mali utaipata shambani. Yaani kwamba ufanye kazi. Kwa hiyo unakuja kama wewe mtangazaji ukija hapa ukisema mganga bwana naomba unifanyie vizuri video zangu zio zinaenda zinatembea zinatembea sana. Mimi nakufanyia mambo, video zako zinaenda. Na hii video naifanyia mambo hapa. Utaona. Yaani kwanza ngoja nifanye mambo kabisa. Hii video inaenda kutembea. Sasa ndo naonyesha uwezo wangu kwamba mimi nafanya kazi kwa wale watu ambao wanafanya kazi, wanafanya biashara.
Ndio, ndio. Ndio.
Unajituma kwamba una kitu unachokifanya, unakuja kwangu. Mganga, naomba kitu fulani, mimi nakupa. Sasa wewe una kazi, wewe unazurura tu mtaani, afu unakuja kwangu unataka hela. Na mimi nitakwambia sihitaji hela. Njoo tulifanya masharti 1 2 3, unaenda kwa chizi huko, unasafisha jiji fresh.
Na je, changamoto ambazo unasikia kwamba kina dada wakija hapa muda mwingine huwa unachukua kama chakula, yani unajifanyia kama sasa ni wake zako, yani bi mdogo. Je, swala hili ni kweli?
Ah, shida ni kwamba shobo. Wana shobo. Sasa wakilishobokea mimi mganga, mimi na matambala tu hapa, lakini namiliki piskali. Yaani nakuzidi hadi wewe mtangazaji ambaye una trend kwenye media, lakini mimi hapa namiliki matambala ila nina piskali. Unazijua piskali?
Ninazo. Kwa hiyo mtu akija hapa anasema mganga, mimi nimekupenda. Unajua wanaamini kama sisi tuna dawa za nguvu za kiume. Ninyi vijana mnakula kula sana machipsi na nini, hamna nguvu. Kwa hiyo sisi tunakula vyakula asilia, tunaweza mambo. Kwa hiyo pisi kweli ninazo. Sikatai, hizo pisi zipo za kutosha.
Je, kwa hiyo mimi kama nikiwa nahitaji dawa ya kunisaidia ili kazi zangu ziende salama, labda inagharimu kiasi gani?
Sasa kwenye gharama naangalia na wewe kazi yako. Kwa sababu wewe kazi yako aidha inakuingizia milioni 10, siwezi nikasema ulete 10,000. Nitakuwa naidhalilisha dawa. Dawa hii ambayo inakusaidia sawa na yule mtu ambaye ana kipato cha 200. Huyu nitamwambia milioni 10, wewe nitakwambia milioni 10, yeye nitamwambia 200. Kwa nini? Kwa sababu yule inakomsaidia ndio hivyo, kwa sababu yeye itakusaidia kutokana na vile ambavyo unavifanya. Sasa wewe ndo kapate milioni 10 alafu umetoa 1000. Uone kama nakuwa naidhalisha dawa, naidhalisha mizimu. Hata mizimu huko iliko itaniona mimi mganga fala. Wataninyang'anya huu uganga kwa sababu mwenyewe uganga unaupata. Napata pisi, napata kuku. Mimi nanenepa. Wewe ni kama nina afya nzuri. Eh? Au wewe unanionaje?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba uganga wako wewe umepewa kwa ajili ya kuwa faida juu yako tu au kwa ajili ya kufaidisha jamii?
Maishani kitu chochote unachokifanya huwa kinakuwa kina faida, pia kina faida kwa jamii. Hata rais nani anaisaidia jamii, lakini pia yeye ananufaika. Kwamba ndio maana hata wewe ukianzisha taasisi ya kusaidia labda watoto yatima au nini, ukaenda kuomba msaada, watakuuliza katika hizi hela tunazokupa kwa ajili ya kusaidia watoto yatima, asilimia ngapi inakusaidia wewe? Kwa sababu huwezi kumdanganya mtu ukamwambia kwamba mimi nasaidia watoto yatima, si hakuna kitu ninachonufaika. Huo ni uongo. Hakuna mtu yote anaanzisha kitu chochote bila kuweka asilimia ya manufaa. Kwa hiyo mimi kuna asilimia ambayo nanufaika mimi, asilimia ambayo unanufaika wewe, na asilimia ambayo inanufaika mizimu, kwa sababu na mizimu pia ipo kwa ajili ya kukuhudumia wewe.
Okay mganga, tunashukuru kwamba kwa majibu yako ambayo unaenda kutupatia. Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uzidi kupata notification.
Alafu
Na aliyoko mbele yako ni mganga, tunaendelea kumpa vitu.
mtangazaji, kabla hujamaliza hiyo video
Mganga.
yako, uliniahidi kuna kuku hapa.
Ndio. Ndio.
Ulisema unanifanyia interview kwa sababu mimi sinufaiki chochote na interview yako. Wewe nimekwambia itaenda kutrend. Huyo kuku yuko wapi? La sivyo nitafuta tamko langu la kwamba inaenda kutrend. Huyo kuku nataka huyo kuku.
Sawa mganga, kuku wako yupo, kaka, kuku wako ni yupo.
Nataka kuku, aidha kuku au pesa taslimu shilingi za Kitanzania 20,000. Kuku ni 20,000. Majogo hata huku polini saizi wanauza 20,000. Ili ni ile ni fly. Kwa sababu mimi hapa ningeshahudumia wateja hata 10, wangeshaniletea kuku hao, na wale wajinga wajinga wengine na wapiga vibao wa tembea. Unakujaje kuomba utajiri una biashara ya kufanya? We mweu nini?
Kwa hiyo kwamba lengo lako kwamba mtu yoyote anapokuja kwako kuomba utajiri lazima awe ana kazi, ili hili hapa tuliweke kabisa, maana hela zimeshafika kama mnavyoziona hizi ndio hele, hizi ni hela tunakupa kama hivyo bwana mganga, na hii hapa 20.
Amekupa director wako. Sawa. Hapa sasa ndio mambo. Haya ndio mambo. Sasa hapa sasa unaweza tukaongea mpaka kesho. Sasa haya ndio mambo. Yaani mizimu hapa itaenjoy la. Yaani sasa
Sasa bwana mganga hapo kwamba anayekuja yote lazima atoe hela.
anakuja ndio lazima atoe hela. Nimekwambia hapa ni sehemu ya ambayo nawasaidia watu na pia na nini na mimi nanufaika. Kwa hiyo mimi siwezi nikawa navaa matambara. Kwani mimi sipendi kupendeza kama wewe? Kuvaa modo kama wewe mimi sipendi. Napenda kuvaa. Mimi mwenyewe bado kijana, bado handsome. Nategemewa kwenye uzalishaji. Wewe unafikiri napenda kuvaa matambara? Kwa hiyo ndio hivyo mtangazaji, ndio hivyo. Kwa hiyo mimi mwenyewe napenda hivyo.
Okay, kwa hiyo mtu yeyote anapokuja lazima awe na chochote ili aweze kukupata.
Ndio awe na unaangalia una dhamira gani, pia una hela. Kwamba usije kwangu hapa sio kanisani. Kanisani kwenye siku hizi wanapanga sadaka. Mimi ni nani nisiyepanga sadaka?
Sasa mganga, labda kitu ambacho mimi mwenyewe kinanisibu kama kijana, pisi mtaani huko ni nyingi sana. Je, unaweza ukanisaidia kadawa kidogo angalau na mimi nikaondoka nako hapa kama mtangazaji?
Dawa ya pisi ni hela. Kuwa na hela uone kama kuna pisi itakukataa. Wewe kuwa na hela hivyo. Wanawaambia humo mitandaoni TikTok wapi, tafuta hela. Acha uboya, tafuta hela. Mi dawa gani nitakupa wewe? Pisi gani? Pisi labda uwe unasema mganga mimi na hela kuna pisi imenikataa. Ukija hapa ndo nitakupa dawa. Ila unakuja unasema huna hata 100, unasema kuna pisi unafukuzia.
Lakini hakuna dawa ile ambayo inaweza ikamshawishi labda hata kama sina hela nipende kama mtoto mzuri kama Wema, tunaona kama kina Kajala.
Sasa we Kajala akikupenda, Wema akikupenda, utamlisha nini?
Sasa si dawa
Yaani utamlisha dawa?
au ananipa mimi hela.
We bwege nini? Maandiko gani yanayosema kwamba mwanaume alishwe na nyinyi ndio mnaleta sheria za upinde nyinyi. Alafu kwanza ushanikera, mimi sitaki interview yako.
Bwana, asante sana mganga wa TikTok, nakushukuru sana.